Uchaguzi huu wa mwaka huu kama mnavyojua, toka Dr. Samia Suluhu Hassan na watangulizi wengine waliokuwepo, lakini kwa miaka hii minne wigo wa demokrasia umeendelea kupanuka na umeendelea kupanuka kwa zile R 4 ambazo anazisimamia. Tutakuwa na vyama vingi kama ambavyo tumekuwa navyo miaka yote, na tutasikia mengi. Wana CCM wenzangu, tusibabaike, tusibabaike. Tutasikia mengi, lakini tutetee haya kupitia kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tusimame imara kukitetea chama chetu, tusimame imara kumtetea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan utakapofika wakati wa uchaguzi. Na katika kipindi hicho cha uchaguzi, maana yake ni kwamba chama chetu kinasema kila mwana CCM ana haki ya kuchagua na kufanya nini? Na kuchaguliwa. Wakina mama, jitokezeni kwa wingi kugombea nafasi. Gombea udiwani ambao kuanzia tarehe 26 mwezi wa 6, 27 mwezi wa 6 utakuwa uko wazi. Gombeeni ubunge ambao kuanzia tarehe 27 mwezi wa 6 utakuwa uko wazi. Maana yake ni kwamba kwa sasa kama ni umeme, unit za diwani na mbunge zitaisha tarehe 27 mwezi wa 6. Unaanza mchakato wa kujaza unit tena kwa muda wa miaka 5. Sasa kina mama, mjitokeze kwa wingi. Unapoenda kugombea sio lazima ushinde, lakini hata ukishindwa bado watu wameshajua kwamba fulani aligombea, maana yake ana uwezo wa uongozi. Wale wataalamu wanasema kwamba unakuwa umejibrand, unakuwa umeshajitengeneza. Uongo kweli? Sasa kama usipogombea nani atakujua? Usipogombea nani atakujua? Hatuwezi kujua uwezo wako. Gombea, ukishinda tumshukuru Mungu, ukishinda lakini tumeshakujua kwamba una uwezo wa uongozi. Uligombea lakini kura hazikufanya nini? Hazikutosha, lakini una uwezo. Sasa ukaogopa tu pembeni pembeni, hatutakuona. Sasa mnapokwenda kugombea, nyinyi wakina mama mnaenda kugombea mkiwa mna uhakika wa uhai wa jumuiya yenu, si ndio jamani? Uhai wa jumuiya yenu ya UWT. Sio unaenda kugombea hujalipia kadi, hujalipa ada, sio sawa. Unaenda kugombea hujalipia ada ya Chama cha Mapinduzi, sio sawa. Sasa hivi hapa unakuta watu wengi wana zile kadi lakini hawaendi kufanyaje? Kulipia. Sasa wewe ni mwanachama wa CCM ndio, lakini ili uwe mwanachama lazima ufanyaje mzee? Ulipie kadi. Sasa kama hujalipia wewe uko hai
Mwanachama mfu.
mwanachama. Tunataka tujenge chama, tumpe nguvu Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Hapo vipi? Hapo sawa? Tunaanza sasa. Ukiwa hujalipa tusije tukalaumiana. Sawa sawa. Hakuna haki bila wajibu. Tunajua majina, hata yule balozi pale na sana watu wake wale wanne watakaopiga kura za maoni, asije mtu akawa anapiga kura za maoni kumbe ni mwanachama mfu. Sasa kupiga kura za maoni awe hai.
Hali ya kisiasa ndani ya mkoa ni shwari, imetulia. Maneno hayawezi kukosekana, si ndio? Maneno hayawezi kukosekana, lakini niwaambieni Wanakatavi wengi, wananchi wengi, karibuni wote bado wana imani na serikali yao ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa kipindi hiki kuelekea uchaguzi, mtasikia mambo mengi kutoka kwa vyama vingine, wana CCM. Lakini muwe imara, muwe imara. Zipo changamoto dunia hii, hakuna mahali ambapo hakuna changamoto, haziwezi kuisha, haziwezi kuisha. Na maisha haya ni mchakato, ni mwendelezo. Kunapotokea changamoto inatatuliwa. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi ndio tuliopewa ridhaa na Watanzania kuondoa kero za Watanzania, kutoa shida za Watanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Sasa sisi kama viongozi, mimi kama mwenyekiti wa mkoa na viongozi wenzangu wa chama na jumuiya kutoka ngazi ya mkoa mpaka kwa balozi, ni jukumu letu kuhakikisha amani, utulivu ndani ya mkoa wa Katavi unazidi kuimarika na kuyaenzi yote ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafanya.